Tunaambiwa kwamba wakimbizi wa Rohingya wameelezea hali mbaya ya ghasia nchini Myanmar. Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba jeshi la Myanmar pamoja na waasi wa Arakan wamefanya vitendo vya unyanyasaji dhidi ya jamii ya Waislamu wachache nchini Myanmar katika kipindi cha mzozo. Wanasema makundi mengine ya haki za kibinadamu yamesema kwamba watu wa jamii hiyo wamelazimishwa kujiunga na jeshi la Myanmar, hali ambayo imechochea mashambulizi ya kulipa kisasi kutoka kwa jeshi la ukombozi pamoja na wanamgambo wa Arakan. Katika matukio mabaya ambayo yamewahi kurekodiwa, shirika ambalo linafuatilia haki za kibinadamu limesema mwezi uliopita kuwa waasi wa Arakan waliwaua zaidi ya wanaume 100, wanawake pamoja na watoto katika shambulio la droni kwenye eneo la mpaka. Wanamgambo wa Arakan mara kadhaa wamekanusha kuhusika katika mashambulio hayo na madai ya kuwa waliwalenga raia wa jamii hiyo kwa ujumla. Licha ya hilo, maelfu ya wakimbizi ambao wanakimbilia Bangladesh wanalishutumu kundi hilo kwa kuhusika na uhalifu huo. Mmoja wa wakimbizi wa jamii ya Rohingya aliyejitambulisha kwa jina la Saidi alikimbia mwezi uliopita kwa mara ya pili kutoka Myanmar baada ya kulazimishwa kupambana katika upande wa jeshi ambalo limewahi kuifukuza familia yake kwenye ardhi yao kipindi cha nyuma. Saidi ni mmoja wa maelfu ya vijana kutoka katika jamii hiyo ya wachache ya Waislamu wanaoonewa, wasio na nchi, ambao wanakusanywa kupigana kwenye vita ambavyo hawakuvianzisha. Yeye pamoja na vijana wengine wamelazimishwa kujiunga na jeshi. Walipewa kazi kama vile kubeba mizigo, kuchimba mashimo na kuchota maji kwa ajili ya wanajeshi wa Myanmar wakati wanajeshi hao wakiendelea kupambana na waasi. Alipofanikiwa kuwatoroka, alipopelekwa kulinda doria katika kijiji kimoja kisha akaelekea Bangladesh. Kijana huyo ni miongoni mwa watu wenye kabila hilo takriban 14,000 ambao walifanikiwa kuvuka mpaka katika miezi ya hivi karibuni, wakati ambapo mapambano yamezidi kupamba moto. Takwimu hizi kulingana na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Saidi anasema kuwa kujumuisha kwao kwa kulazimishwa kujiunga na jeshi la Myanmar kumesababisha ongezeko la mashambulizi ya kulipa kisasi dhidi ya raia na kuwafanya maelfu kukimbilia Bangladesh, nchi ambayo tayari imewahifadhi takribani watu milioni 1. Akiendelea kusimulia, alisema kwamba alilazimishwa kujiunga na kundi la wanamgambo ambalo linaendesha shughuli zake kwenye kambi za wakimbizi mwezi Juni na kisha alipelekwa kupigana dhidi ya jeshi la ukombozi la Arakan ambalo ni la waasi ambao wanapigana vita dhidi ya utawala wa kijeshi wa Myanmar ili kukomboa eneo lake ambalo linatawaliwa. Kijana Mohamed Johari mwenye umri wa miaka 22 anasema shemeji yake aliuawa katika shambulio la droni ambalo anadai kuwa lilifanywa na wanamgambo Arakan wakati alipokuwa akikimbia mji mpakani mwa Mongla mwanzoni mwa mwaka huu. Anakumbuka kuwa alishuhudia miili ya watu waliokufa ikiwa imetapakaa kila mahali na hata kando ya mto. Anaongeza kuwa katika eneo hilo jeshi la Myanmar limeshindwa kabisa kuwadhibiti wanamgambo wa Arakan na kuwa wengi wanaokufa kwenye mapigano hayo ni Waislamu. Bangladesh imekuwa kwenye mapambano ya miaka mingi ya kufanikisha kuendelea kuhudumia idadi kubwa ya wakimbizi ambayo inawapokea, ambapo wengi wao wamewasili nchini humo baada ya jeshi la Myanmar kufanya mauaji katika vijiji vya jamii ya kabila hilo, suala ambalo linaendelea kuchunguzwa na Umoja wa Mataifa. Wakati Bangladesh ikijikongoja baada ya mapinduzi ya ghafla ya serikali iliyoanzishwa na wanafunzi dhidi ya serikali mwezi uliopita, waziri wake wa masuala ya kigeni amezungumza mapema mwezi huu kuwa kwa sasa kuwapokea wakimbizi wengi ni suala lililo nje ya uwezo wa Bangladesh baada ya mashambulizi mabaya kabisa dhidi ya kabila hilo. Takribani watu 600,000 ambao bado wanaishi Myanmar, wakimbizi wapya ambao wanaingia nchini humo wanasema kuwa hawana njia nyingine bali ni kuvuka mpaka ili kutafuta mahali salama. Na rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba umakini wa Marekani utaharakisha mwisho wa vita. Rais Zelensky wa Ukraine amesema kwamba uamuzi makini wa uongozi wa Marekani unaweza kuharakisha hatua ya kukomesha uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi yake kufikia mwakani. Akizungumza mjini Washington.
Akizungumza mjini Washington baada ya kukutana na ujumbe wa vyama viwili kwenye bunge la Marekani, Zelensky amesema nchi hizo mbili zina fursa ya kipekee kuimarisha ushirikiano wao na kuvimaliza vita vya Urusi vilivyoanza tangu mwaka wa 2022. Rais huyo wa Ukraine yuko ziarani nchini Marekani kukutana na wagombea wa urais, kuwasilisha kile ambacho anakiita ni mpango wa ushindi na pia kuhudhuria mkutano wa hadhara juu ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, baada ya mazungumzo yake pamoja na Donald Trump, mgombea wa urais katika tiketi ya Republican, alisema Zelensky anaonekana kama kwamba anataka mgombea urais wa tiketi ya Demokrati ashinde uchaguzi wa Novemba. Trump alisema endapo atashinda, atawataka Rais Vladimir Putin na Zelensky kufikia makubaliano ya kukomesha vita hivyo. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba hali ya kinu cha nyuklia cha Kursk bado ni mbaya. Mkuu wa shirika la kudhibiti nguvu za atomiki la Umoja wa Mataifa la Feli amesema hali bado ni mbaya kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk nchini Urusi. Kwenye mahojiano ambayo yamechapishwa leo hii na shirika la habari la Urusi, amesema hali hiyo mbaya inatokana na kuwepo kwa harakati za kijeshi karibu na kinu hicho. Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa shirika la atomiki la Umoja wa Mataifa amesema kwamba shirika lake halina mpango wa kuweka kikosi cha kudumu kwenye kinu hicho kama ambavyo limeweka kwenye kinu kingine kikiwemo cha Zaporizhia kilichochukuliwa na jeshi la Urusi mwanzoni kabisa mwa uvamizi wake mwezi Februari. Wanasema vikosi vya jeshi la Ukraine bado vipo kwenye mkoa wa kusini mwa Urusi Kursk baada ya uvamizi wao wa mwezi uliopita, lakini vimeweka kambi umbali wa kilomita 40 kutoka kwenye kinu hicho cha nyuklia. Na tunaambiwa kwamba mshukiwa ambaye alijaribu kumuua Donald Trump aliandika maelezo ya kumuua Trump kitambo kabla ya jaribio lake. Mtu ambaye anashukiwa kuwa na bunduki aliyekamatwa karibu na uwanja wa golf wa Donald Trump aliandika barua miezi kadhaa nyuma akisema kwamba alikusudia kumuua rais huyo wa zamani, ripoti ya mahakama imeonyesha. Hii imekuwa ni jaribio la kumuua Trump, barua hiyo imesema. Waendesha mashtaka wamejumuisha barua hiyo katika jalada la mahakama siku ya Jumatatu na wamesema kwamba watajaribu kumfungulia mashtaka jamaa huyo mwenye umri wa miaka 58 kwa jaribio la kumuua mgombea mkuu wa kisiasa. Jamaa huyo amekuwa kizuizini tangu kukamatwa kwake tarehe 15 Septemba huko Florida. Jamaa huyo hadi hivi sasa anakabiliwa na mashtaka mawili ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kumiliki bunduki kama uhalifu na aliyepatikana na hatia. Waendesha mashtaka hata hivyo walisema mahakama kwamba wangeomba baraza kuu la mahakama katika siku zijazo pia kumshtaki jamaa huyo kwa uhalifu mkubwa zaidi wa kupanga kumuua mgombea wa kisiasa, wakisema kwamba ushahidi unaonyesha kwamba alikuwa akipanga njama ya kumshambulia Trump.